Nataka kuzungumzia mambo fulani fulani. Kwa hivyo kwa wewe unayenitizama, lakini kwa wewe ambaye pia unayenisikiliza, nataka nizungumzie kuhusiana na zile sababu ambazo zinampelekea mwanamume kumwaga haraka. Yaani kama wewe ni mwanamume alafu unachukua dakika 2 ama chini ya dakika 2 unamaliza, basi huenda ikawa hizi ni mojawapo ya sababu zinazokupelekea wewe kuwa na hali kama hiyo. Sababu ya kwanza, mwanamume unapania sana. Yaani kupania kama unakamia mechi. Kitu usichokijua ni kwamba unapomkamia mwanamke, unapokamia kusema kwamba leo unapiga mechi alafu unakamia sana, akili huwa inatafsiri kwamba una dharura na unahitaji kumaliza mapema bila kuchelewesha mambo ili uendelee na shughuli zingine. Tayari akili ina switch. Sawa? Kwa hivyo wakati wewe unakamia, unatuma ujumbe kwenye akili ijiseti kwamba hili ni jambo ambalo unahitajika kumaliza mapema sana. Sasa ukimaliza mapema, tayari kwa yule mwanamke unachoma, kwa sababu ni vibaya sana kumaliza wewe wa kwanza mwanamume kabla mwanamke hajatosheka ama hajaridhika wala kufika kileleni. Badala yake tuliza akili. Sawa? Kwa mfano unamsubiri mwanamke na umemtumia nauli. Sawa? Make sure simu zinakuwa kidogo, zinakuwa chache. Sio jambo la kwanza la pili, alo, umeshatoka? Alo, umefika wapi? Alo, hapana. Give her time. Kama unamjua mpenzi wako si mlaji fea, atakuja, atafika tu. Sawa? Kwa hivyo usipanie sana mechi, itakupelekea wewe kumwaga wazungu haraka. Sababu ya pili ni unafanya kama kuku. Sote tunajua kwamba kuku hanaga maandalizi. Yeye kuku ni kufika, kuweka, chini ya dakika 2 tayari. So ukifanya kama kuku, ina maana ni ndani ya takriban dakika 2 ama chini ya dakika 2 itakuwa ni nyingi sana, tayari umemaliza. Vibaya. Usiwe kama kuku, manake kuku yeye anajua kuparaga tu, hana maandalizi. Lakini ukitaka kukaa muda mrefu, zingatia maandalizi. Tumia muda mrefu kumwandaa mwanamke, na mwanamke katika maandalizi mazuri ni takriban dakika 20 hadi 30. Sawa? So katika hizi dakika 30 unamuandaa mwanamke, na katika kumwandaa mwanamke atafika kileleni labda zaidi ya mara 2. So inakusaidia wewe kama mwanamume kutomwaga haraka. Lakini kama itakuwa hauna maandalizi, wewe ukifika ni kuparaga, sogea, geuka. Trust you me, dakika 2 ni nyingi sana, utasikia wazungu hawa wanakuja. Kwa hivyo chonde chonde, usifanye kama kuku. Sababu nyingine ni kwamba unaangalia sana zile video za ngono. So unapokuwa na mazoea ya kuangalia hizo video za ngono, akili inachanganya zile picha na video wakati wa tendo. So moja kwa moja akili inashindwa kujua uko kwenye tendo ama unaangalia. Sawa? So mwisho wa siku akili bado haijajua kwamba uko kwenye tendo ama unaangalia zile video. Unapokuwa kwenye tendo halisi sasa, chini ya dakika 2 tayari umeshusha wazungu. Vibaya sana, kwa sababu inakulazimisha, akili ishazoea. Manake kwenye kupiga punyeto, unapoangalia zile video za ngono, Unajichua, na kwenye kujichua hauchukui muda mrefu, tayari wazungu wanatoka. So ukiwa na hayo mazoea, hata ukiwa na mwanamke bado mambo yatakuwa ni hayo hayo. Chini ya dakika 2 wazungu tayari wameshatoka, na hiyo ni aibu kubwa sana kwa mwanamke ambaye utakuwa naye. Yaani wewe fanya yote, lakini usikojoe kabla mwanamke wako hajakojoa. Sababu ya nne ni kwamba mwanamume wewe unagubu. Baadhi ya wanaume yani wanakuwa sijui ni kukasirika kwa kutokuwa na sababu za maana, kujipatia msongo wa mawazo wa kujitakia. Punguza gubu. Acha kuhifadhi vitu moyoni. Na the moment unakuwa na mazoea ya kujiwekea kila kitu moyoni, kitu kidogo umekasirika, kitu kidogo unajiwekea moyoni, unajaliza, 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 unakuwa na gubu, itakusababishia wewe matatizo ya kumwaga haraka. Relax. Sio kila kitu kikifanyika kinahitaji reaction. Muda mwingine unahitaji kufunika kombe mwanaharamu apite. Sawa? Sababu nyingine, unakesha sana sana. Mwanamume usipopata usingizi wa kutosha, basi unajiweka katika hatari ya kupata changamoto ya kumwaga haraka. Mwanamume, kama ulikuwa hujui, homoni ya testosterone inajitengeneza wakati wewe umelala. Sawa? Kwa hivyo hakikisha unapumzika vya kutosha. Saa 4 usiku at least, basi hiyo uko kwenye kitanda unalala. Kuamka iwe ni katika saa 5, saa 6. Yaani unajipangia masaa. Kama umelala kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1, yaani unalala masaa ya kutosha. Kama unajua shughuli zako ni za mapema, hakikisha unalala mapema ili upate kuamka mapema, lakini pia upate usingizi wa kutosha. Sio wewe unakula miraa, unachonga ama unakula mogokaa, unakesha, basi umepata wasaa wa kupumzika, haupumziki. Kumbe hayo miraa unayokula yenyewe ni makatanyegi. Pasi kukosa usingizi, unapokula hayo madude haui na shahawa ambazo ni nzito, ama muda mwingine unashindwa kabisa kumdhibiti mwanamke. Jamani, usingizi ni maradhi, usingizi ni ugonjwa. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapata usingizi wa kutosha, unapumzika vizuri ili usiwe na changamoto ya kuwa na premature ejaculation, yani kufika mapema sana. Jambo jingine ama sababu nyingine ni kuwa na wasiwasi. Shekhe, kuna wanaume wengine wana wasiwasi, ana hofu, ana uoga ya kwamba nikiwa na mashbaby anakuja, je, mashini itaamka ama italala? Uume utasimama ama ataridhika? Ama akijiangalia hivi anaona kama nina kibamia fulani, nitamridhisha kweli? Yaani wewe unaogopa kabisa, unajua wazi mashini isije ikalala ikanitia aibu. So kule kuwa na wasiwasi, kule kuwa na hofu itakupelekea wewe kumwaga haraka sana. Una wasiwasi, hujui utamridhisha mwanamke. Una wasiwasi, sijui hichi kibamia changu kitamfikisha kileleni. Una hofu, je, nitakapokuwa naye ikose kusimama itakuwaje? Sawa? Kwa hivyo relax, usipanic, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu yoyote ile. Sawa? Wewe ukiekewa chakula, soma dua yako ya kula, kula chakula bila kuwa na mtapia mlo. Utashiba vizuri na utamridhisha aliyepika.
Lakini wewe una wasiwasi kama mtu anayeoga nje, shekhe. Ubongo unaona mambo ambayo mbona kama mambo ni mengi. Sawa? So kwa sababu ubongo wako unaupelekesha haraka. Na ndio huo ubongo nao unapeleka katika mishipa ya ufahamu, na mishipa ya ufahamu imeshikana moja kwa moja na mishipa ya uume, inakupelekea we kumwaga wazungu haraka. Acha kuwa na wasiwasi, acha kuwa na hofu. Kama una wasiwasi, anapokuja huyo mwanamke, don't get into it kwanza. Msiharakishe kufanya tendo kwanza. Keep yourself busy, jikurupushe yani, jipe shughuli hapa na pale, ili kule kupanic, kule kuwa na wasiwasi, kuwa na uoga kutulie kwanza, alafu uendelee na shughuli yako. Sawa? Sababu nyingine, msikilizaji pamoja na mtazamaji, ni kuwa na ile penile oversensitivity. Yani uume, hii ni ile hali ambayo uume unakuwa na msisimko mkali sana. Yani unakuwa na msisimko mkubwa kuliko kawaida. Bimaana yani wewe ukiingiza kidogo tu ndani ya kipochi manyoya, wazungu hawa. Hiyo ni sababu ambayo inakupelekea wewe kumwaga haraka. Lakini pia sababu nyingine ni kuwa na uzoefu mdogo. Mwanamume anapoanza rasmi kushiriki tendo huwa anapitia changamoto nyingi sana, nyingi sana ya kumwaga mapema. Lakini kadri muda unavyozidi kuenda, huwa mtu anajifunza na hali hiyo ambayo mwisho inakuja kuisha. Kwa sababu ukiwa na uzoefu mdogo ndio utashindwa kuwazuia wazungu, kwa sababu kuna njia nyingi ambazo unaweza kufanya kuzuia wazungu wasije. Sawa? Ukisikia wanakuja kabisa, unaweza kutumia ile njia ya withdrawal. Unatoa, unafinya kama ni kichwa, unaendelea. The moment unatoa ama unafinya kichwa cha uume, una zile hisia kali unazikata kidogo hivi, alafu unaanza tena alifu kwa ujiti, yani unaanza tena kuanzia zero. Kuna njia nyingine ya start and stop. Shaelewa? So kama hauna uzoefu, uzoefu wako ukiwa mdogo ndio utapatwa na changamoto ya kumwaga haraka. Lakini ukiwa na uzoefu, ukijua ni jinsi gani nikisikia wazungu wanataka kuja, nitawazuia kwa kufanya vipi, kwa kufanya vipi. Kumbe pasi na wewe kujua, uvaaji wa kondomu ni njia moja ya kuzuia wazungu kutofika mapema, na inakupelekea wewe kutomwaga mapema. Sawa? Kwa hivyo hii ni sababu ambayo inapelekea wengi wa wanaume ambao wana uzoefu mdogo kwenye tendo kumwaga haraka. Sababu nyingine ambayo ni ya mwisho ni kwamba homoni huwa hazijakaa sawa. Pale nilipokuambia unahitaji ulale, kwa sababu muda wa kulala ndipo pale homoni ya testosterone inajitengeneza. So hiyo homoni ya testosterone zisipokuwa katika uwiano mzuri, basi inakusababishia wewe mwanamume moja kwa moja kumwaga mapema. Kwa hivyo siri hapa ni kupumzika na kuhakikisha kwamba homoni zako ziko sawa. Otherwise zikiwa sawa, manake zinaweza kuwa kidogo ni tatizo, na zikiwa nyingi sana pia ni tatizo. Kwa hivyo uwiano ni lazima uwe mzuri. Kukikosa uwiano, tatizo la kumwaga mapema ama premature ejaculation litakuhusu. Sawa?